Kwamba maagenti wa FC Bayern Munich ya Ujerumani wamemfuatilia kwa ukaribu sana kiungo mshambuliaji wa Simba Luis Miquissone ili kujiridhisha na uwezo wake zaidi baada ya kuonyesha balaa kwenye mechi ya Simba dhidi ya Al Ahly. Bwana karibu, hii ni Talent Online TV, lakini pia ni Sport Hit ya Talent Online TV. Nikukumbushe kabla tujaendelea zaidi, Instagram account yangu pale ni officially ali_swaleh. Hebu nifuatilie pale, ni follow pale kwa ajili ya kupata update kama hizi. Basi hebu tuitazame habari hii kiundani zaidi. Ikiwa na saa mwingine tena tunakutana kupitia Sport Hit ya Talent Online TV ama mitaili ya Talent Online TV. Asante wewe ambaye tayari usha subscribe kwenye channel yetu, tuseme tunashukuru sana kwa kutusupport, na kama ilivyokuwa ada au kawaida ya kukusogezea habari za michezo na burudani mbalimbali zinazojiri kunako viwanja vya michezo vya kitaifa, hali kadhalika kunako vya kimataifa. Basi huu ni wasaa mwingine tena tunakutana kufahamishana tu kile ambacho tumeweza kukuandalia. Ni kabla sijaendelea, ni kuombe kama bado huja subscribe na kuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia tano notification, ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Bwana, hapa kuna taarifa ambayo sio rasmi sana na ni taarifa ambazo za kupenyeza penyeza, na sisi kama wanahabari ama kama Talent Media tukaona na sisi tukupenyezee, huenda ikawa umeipata au haujaipata, lakini habari iliyopo ni kutoka kwa moja kati ya washambuliaji machachari sana kutoka pale Msimbazi, lakini pia kule Msumbiji, Luis Jose Miquissone. Huyu ni moja kati ya wachezaji ambao wameonekana kung'ara sana kunako mashindano haya ya klabu bingwa Afrika. Tunakumbuka Luis Miquissone ndiye aliweza kufunga goli dhidi ya Al Ahly mchezo wao wa pili. Kumbuka mchezo wa kwanza waliweza kutoka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya AS Vita kule Kongo, lakini mchezo wa pili wakaweza kuibuka pia na ushindi wa bao 1-0 wakiwa hapa nyumbani kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, goli lenyewe likifungwa na Luis Jose Miquissone. Sasa mambo ambayo alifanya kule Kongo na mambo ambayo alikuja kuyafanya dhidi ya Al Ahly, kuna habari ambazo sasa zishaanza kupenyeza penyeza. Habari zenyewe ni kutoka pale FC Bayern Munich ambapo unaambiwa hizi ni taarifa za chini chini, na inasemekana kwamba maagenti wa FC Bayern Munich ya Ujerumani wamemfuatilia kwa ukaribu kiungo mshambuliaji wa Simba Luis Miquissone ili kujiridhisha na uwezo wake zaidi baada ya kuonyesha balaa kwenye mechi ya Simba dhidi ya Al Ahly. Sasa maswali mengi kama wana Talent Online TV tumejiuliza, hii ni mambo itaweza kuwa kweli kweli ama ni zile tu tetesi za soka? Lakini comment inahitaji hapo chini baada ya kumaliza kutazama video hii. Lolote linaweza likatokea kwa sababu mchezo wa mpira ni mchezo ambao unakuwa na hapa na pale, hivi na hivi, lakini tusubirie, jambo lolote linaweza kutokea. Unaweza ukamwona Miquissone akaondoka kwenda kuichezea FC Bayern Munich kwa sababu mchezo wa mpira sometimes tunaweza tukasema ni kama bahati anaweza ikawa ni bahati yake huyo, kaonekana akaenda kufanya majaribio. Tushawahi kumuona Mrisho Ngassa, mmoja kati ya wachezaji ambao waliwahi kuwika sana wakitumikia timu ya taifa Tanzania Taifa Stars, lakini pia Dar es Salaam Young Africans. Aliweza kupata bahati ya kwenda kufanya mazoezi na klabu moja kubwa ya Uingereza, kumradhi, ya Uingereza, na mambo yakawa hivyo, akaweza kurudi. Lakini pia tumeona kina Simon Msuva, kina Mbwana Samatta ni moja kati ya vitu ambavyo tunajivunia. Kwa hiyo kwa Luis Jose Miquissone haiwezi ikawa ni jambo geni sana, tusije tukashangaa kijana huyu akienda kulisakata soka la Bundesliga. Hii ni Sport Hit ya Talent Online TV na hizi ni habari tu ambazo tumeziona za chini chini, tukaona tukusogeze. Kama bado hujisubscribe, alafu ndo mara ya kwanza kabisa uende ikawa unapata nafasi ya kupitia channel yetu, igusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification, lengo ni kupata taarifa zetu. Instagram account kumbuka ni Talent Online TV, lakini pia kwangu pale ni officially ali_swaleh, utakuwa unapata habari zote hizi. Sina la ziada, naomba nikutakie utazamaji wa vipindi vyetu vingine, pia niseme tu kwa